Ya Kilimo kuwataka wakulima kuyauza mahindi yao ya la sivyo serikali iagize mahindi kutoka mataifa mengine yamezua hisia mseto, huku baadhi ya wakulima katika kaunti ya Trans Nzoia wakipinga vikali hatua hiyo. Isaac Famba ameandaa taarifa ifuatayo.
Tangazo la Waziri wa Kilimo Mutahi Kagwe sasa limeonekana kuzua mjadala hasa miongoni mwa wakulima nchini. Hii ni baada ya serikali kuweka wazi hatua yake ya kuagiza mahindi kutoka mataifa mengine. Baadhi ya wakulima kaunti ya Trans Nzoia wameonekana kupinga vikali hatua hiyo na kusema tayari muda wa ununuzi huo umepita. Hii ni baada ya serikali kufeli kutangaza bei ya mahindi mwaka uliopita.
Kama serikali ingenunua mahindi at 4000 mwezi wa saba, wakulima wangekuwa wamepona zaidi. Lakini sasa serikali ilitoa bei ya 3500, baadaye ndio ikakuja ikasema 4000, wakati mahindi wakulima walikuwa wameshauza, wamelipa zile liabilities zenye walikuwa wanahitajika kulipa, kama ni loan, kama ni school fees, kama ni kumaliza shamba, kama ni kujenga na Christmas na mambo kama hiyo.
Bei duni ya mahindi imetajwa kuwa mojawapo ya vizingiti kwenye Wizara ya Kilimo, huku serikali ikilaumiwa kwa kukosa kumlinda mkulima dhidi ya bei ya chini kwenye ununuzi wa mahindi.
Kagwe ama anataka tupeleke mahindi NCPB watuongezee bei kuwa 5500, kwa sababu wakisema wanataka kuingiza kutoka Mexico, kutoka Canada, kutoka US, mahindi yeyote ambayo ataingia Kenya sio chini ya 6500.
Serikali vilevile imetakiwa kuwasaidia wakulima hasa katika kufanikisha ubora wa mbegu nchini. Hii ni ikiwamo kuhakikisha mkulima anapata mbegu bora katika msimu wa upanzi.
Serikali haiko serious na mkulima. Insofar as wametoa subsidized fertilizer na mbegu, hii mbegu pia hata sio quality. Ukiangalia mbegu ambayo tunaipata Kenya hii na zile kampuni za kutengeneza mbegu, ile kampuni kubwa ya kutengeneza mbegu, kwanza mbegu yao ilikuwa condemned ya over 250 million. Hii mbegu ni substandard, haitoi mazao vile inafaa.
Isaac Famba, TV47, ikiwa kaunti ya Trans Nzoia.
Tuangazie mengine.